Kama wewe bado huna watoto au bado hujafanikiwa kuingia kwenye mahusiano ya aina yoyote au huna mtoto, please be careful. Usizae ovyo. Protect your sperm. Usizae ovyo. Make sure you know what you are doing. Kunaweza ukawa na presha ya kila aina ndani ya mwili wako, ila usijitoe fahamu mwanangu. It's very important kwa mtoto wako. Watu wanaweza kukupeleka kaburini kwa mtoto wako, kwa mtoto wako, the whole future of yours inaweza ikaharibiwa. You may live very sad life. Wengi sisi tumetoka kwenye familia ambazo wazee wamezaa watoto sehemu nyingine. Wewe unaweza ukaelewa, most of our fathers are not happy men. Most of them, they are not happy men. Why? Because vile vitu vinawala ndani. Hata kama utazuga utasema hivi, ah, mi nimeachana naye mama yake ovyo. No, hujazaa. Epuka hata haya mambo ya masturbation. Let it go, man, because your wealth is in your loins. Biblia inasema Mungu anavichunguza viuno. What are you carrying in there? Kufyatua fyatua kila mahali, mzee, you are weakening yourself. Our sperms are not just biological thing. They